Basi katika act 2 ama tendo la pili ama kipande cha pili cha kitabu kinachoitwa Dilemma of a Ghost, kikiwa kimetungwa na mtunzi Ama Ata Aidoo, ni kupeleke moja kwa moja anaposema mshairi, amini mtunzi wa kitabu hiki katika sura hii anatuambia, this act opened by the dialogue between the two village women who discuss about the importance of childbearing. Wamama wale wawili, first woman and second woman, wanaonekana tena wakisikika wakifanya umbea, wakizungumzia kuhusu malezi ya mtoto. Anakuambia it's better to get a child rather than being not, ni bora ukiwa na mtoto kuliko kutokuwa na mtoto. Lakini pia alikuwa anadiscuss kuhusu masuala ya Ato baada ya kuwa amesikia ameoa mwanamke kutoka Amerika, yani Eulalie ama Eulalie. Na hapa Number they also discuss Eskom's family towards its sons called Monka, who finds no good man, and Ato, who is prepared wife from the house of Yo Mensa. Tunakuja kuambia katika hiki kitabu pia mwandishi wetu Ama Ata Aidoo anawatumia hawa mama kuonyesha wanafanya gossiping, na gossiping iliyokuwa inazungumziwa hapa ni familia ya Ato, kwamba Ato anaonekana amepata mke kutoka Amerika, lakini pia binti mwingine ambaye ni mdogo wake na Ato si mwingine hapa tunakuwa tukizungumzia binti Monka, yeye naye hajapata nafasi ya kuolewa. Katika hii hapa tunakuja kuona katika akti hii tunamwona binti Eulalie akiwa anavuta sigara. Kama unavyofahamu, American girls ama wasichana wa Kiamerika kwao kuvuta sigara ni jambo la kawaida tu. Sasa mwandishi anatuelezea Eulalie, she's seen in the pocket of a cigarette, a lighter, an ash of tray and portray of Coca, a bottle of Coca-Cola. She starts sweeping it. There is a monologue spoken as a soliloquy which also involves her mother's voice. Tunakuja kuambiwa katika hiki kitabu binti Eulalie alikuwa akivuta sigara. Sisi kwa Mwafrika mwanamke kuvuta sigara si jambo zuri. Kwa tunaonesha kabisa hizi ni American culture, mila na tamaduni za Kiamerika ama Marekani. Wakati anavuta sigara, basi alikuwa na kikombe ambacho kinaamini kama chombo cha kuwekea majivu ya sigara, lakini pia hapa kuna sauti inasikika, the monologue, yani anaongea peke yake. So at last here I am in Africa. Joseph and Mary, I hope I have done the right thing. What good fun am I going to have here? Life can be fun at times, that's what Fiona used to say. Akamwambia nafurahi sasa nipo katika maisha mazuri ya Afrika. Na haya ndio mama ambayo alikuwa akiyasema kila siku. Kwa hapa tunaona anakumbuka kuhusu mama yake. Lakini katika kipindi hiki tunakuja kuona kuna tukio linatokea ghafla. Tuambie suddenly the drums just roll and roll. Eulalie slows away her cigarette. Her eyes pop up out. She's really scared and mutters Christ, Christ, like a caged animal. She rushed towards the room and crashes into Ato's arms. She thinks of witch hunting. Katika hii sura amini, katika hiki kipande cha pili ama act 2 tunamaliza na msanii kwa kutuonyesha kwamba Ato anakimbiliwa sasa na Eulalie baada ya Eulalie alipokuwa nje kusikia zile kelele kwamba kuna kipande cha kelele kwa kikisikika, kelele kubwa zilikuwa zikisikika hapo nje, na moja kwa moja tunapata kuona msanii wetu hapa anatuhamisha kwenye hiki kipande moja kwa moja.